Kisha baadaye Ustadhi Msafiri kutoka Shinyanga atasema. Baada ya Ustadhi Msafiri, atakayesema atajua shekhe mwenyewe ni nani. Mimi nakadimisha huyu mwanafunzi mwenzangu na yule mwalimu wangu, alafu wengine mashehe zangu, shekhe atasema na mashehe wenzie. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألف بالإسلام بين قلوب المسلمين وجعل الدين رباطا متينا قويا بين المؤمنين، وأمر بالاتحاد والتعاون ونهى عن التفرق في كتابه المبين. قال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهو أصدق القائلين. أحمده وأشكره وأستغفره، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Islam, kwanza nitangulize kuwataka radhi mashehe zangu wote mlioko hapa. Mtaniwia radhi kwa makosa ambayo yataambatana na mazungumzo yangu, lakini ningependa mnijengee dhana njema kwa kuwa dhamiri ni kumhuisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimekuja hapa kuwasilisha ujumbe kama ambavyo niliwasilisha mara ya kwanza, nimetakiwa kurudia tena ujumbe ule kutokana na namna ambavyo imempendeza shekhe. Kwa hivyo naurudia ujumbe ule kama nilivyowasilisha mara ya mwanzo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uislamu hapa Tanzania haukuanza jana. Historia inaonyesha Uislamu kuingia hapa toka enzi za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enzi za dola ya Kilwa. Katika kipindi kirefu hatukuwa na ugomvi na mashindano. Dini ya Kiislamu imefika katika visiwa vya Zanzibar toka karne ya 8 AD. Tokea karne hizo Waislamu madhehebu yote wamekuwa wakiishi katika Tanzania bara na visiwani kwa salama na amani. Hakuna wakati wowote katika miaka hiyo ambapo Waislamu walikufurishana na kupambana wao kwa wao. Viongozi na wafuasi wa madhehebu yote wamekuwa wakiheshimiana na kushirikiana katika njia za udugu kama inavyohimizwa na Waislamu katika Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa. Hapa nchini kuna Waislamu wa madhehebu ya Sunni, Shia, Ithna Ashari, Ibadhi, Bohora na mengineyo. Sote tumeishi bila ugomvi wala mizozo aina yoyote. Kila dhehebu lilikuwa na misikiti yake wanaofanyia ibada zao bila kuwekewa vikwazo kutoka madhehebu nyingine. Hii ilikuwa ni dalili ya kukua na kubobea katika kuelewa mafundisho ya dini, kwa kuwa Uislamu unataka kuwaheshimu na kuzikubali tofauti kati yetu, lakini haukubali kwa udhuru wowote ule turidhie hasama, mtengano, chuki na farka baina yetu. Sasa kuonyesha jinsi ambavyo Waislamu tunapaswa kushirikiana, na nukuu baadhi ya maelezo ya marehemu Sheikh Saleh Abdullah Saleh Al-Farsi katika tafsiri yake ya Quran ukurasa 147 ameandika kama ifuatavyo, na hapa nukuu akisema, mtu na Waislamu wana madhehebu mbalimbali, atajibiwa, lakini hakufurishani madhehebu hayo, yanaingiliana katika misikiti yao na kusali pamoja. Tukichukua mfano Unguja, tunaona A, msikiti mkongwe wa Forodhani unaosaliwa na Sunni kaujenga Ibadhi min kabila la Maharmi akawapa Sunni. B, msikiti Ijumaa mkubwa wa Malindi kaujenga kadhi wa Kisuni Sheikh Muhyiddin kwa msaada mkubwa kabisa wa Said Majidi ambaye ni Ibadhi. C, msikiti wa Hamamni wanaosalia Ibadhi kaujenga Sunni kutoka Mashatri. Basi hitilafu za madhehebu ya Kiislamu si kukufurishana, na ni hitilafu ndogo tu ambazo watu lazima wahitilafiane. Aidha, katika kutilia mkazo maneno haya, turejee katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuwa annahu fi yawmin min al-ayyam fi ahdi rasul al-karim fi al-madinati al-munawwara nasha'a khilafu baina rajulin min an-nasi wa zawjatihi intaha bihi al-hal annahu qala laha wallahi la ukallimuki hatta hin. Katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palitokea sintofahamu baina ya mtu na mke wake, na mwisho wa sintofahamu hiyo yule mtu akamwambia mkewe kwamba hatamsemesha hata hin, mpaka kipindi maalum. Baada ya kuona kuwa ameingia katika tatizo kubwa ambalo hakujua maana yake, kwa kuwa hakubainikiwa katika kutambua neno hin, limekusudia kipindi gani cha wakati, akahitaji kutafuta ufumbuzi wa neno hin, maana yake ni wakati gani. Akaenda kwa Sayyidina Abubakar Siddiq akamuelezea kisa. Sayyidina Abubakar akasema, kwa kuwa umesema hautamsemesha mkeo mpaka hin, basi takupasa usiseme naye kutoka sasa mpaka siku ya Kiyama. Na akampa ushahidi wa aya akamwambia, bismillahir rahmanir rahim, wa qulna habitu ba'dukum li ba'dhin aduwwan wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Na tukasema shukeni hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi, mtapata katika ardhi makazi na starehe kwa muda maalum. Makusudio ya neno hin, tafsiri yake katika aya hiyo ilikuwa ni kutoka wakati ule mpaka siku ya Kiyama. Hakutosheka na ufafanuzi huo, akaenda mpaka kwa Sayyidina Umar akamwelezea kisa. Sayyidina Umar akasema, kwa kuwa umesema hutamsemesha mkeo mpaka hin, basi hin maana yake ni miaka 40. Akampa na ushahidi wa aya akamwambia, bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika kilimpitia mwanadamu kipindi katika zama ambazo hakuwa kitu kinachotajwa. Kwa neno hin katika aya hiyo limekusudia kipindi cha miaka 40, kipindi ambacho kiwiliwili cha Nabii Adam kiliumbwa kabla ya kupuliziwa roho. Hakutosheka tena na jawabu hilo, akaenda mpaka kwa Sayyidina Uthman ibn Affan akamuelezea kisa. Sayyidina Uthman akasema, kwa kuwa umesema hautamsemesha mkeo mpaka hin, basi takupasa usiseme naye kwa muda wa miezi 6. Na akampa na ushahidi wa aya, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Na je, yani katika tafsiri ya aya hiyo neno hin limetumika kuashiria miezi 6, kwamba kipindi cha kupanda mazao mpaka kuvuna. Alam tara kaifa daraba Allah, hauoni namna ambavyo Mwenyezi Mungu amepiga mfano neno zuri, ni kama mti mzuri ambao mzizi wake ni imara na tawi lake linafika mbinguni, kutoa matunda kwa idhini ya Mola wake kwa wakati maalum. Sasa wakati maalum umekusudiwa kutoka wakati wa kupanda mavuno mpaka wakati wa kuvuna miezi 6. Hakutosheka tena na jawabu hilo, mwisho akaenda kwa Sayyidina Ali akamwelezea kisa, na Sayyidina Ali akasema, kwa kuwa umesema hautamsemesha mkeo mpaka hin, basi itakupasa usiseme naye kutoka asubuhi mpaka jioni. Na akampa uthibitisho wa aya akamwambia, bismillahir rahmanir rahim, walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na katika hawa wanyama ni uzuri kwenu mnapowarudisha jioni na mnapopeleka malishoni asubuhi. Kwa hiyo neno hin katika aya hiyo tafsiri yake ilikuwa ni kuanzia asubuhi wakati wa kuwapeleka wanyama malishoni na jioni wakati wa kuwarejesha. Alipoona kwamba wale wa masahaba wanne ambao ni nguzo imara katika Uislamu wote wamekuja na majibu ambayo yamekuwa na tofauti, akawa anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watabassama rasulu karim wa qala kulluhum ala sawab fa ashabi kan-nujumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Akasema kwamba Mtume akatabasamu akasema, masahaba zangu ni kama nyota, yeyote mtakayemfuata basi bila shaka mtaongoka. Kwa hiyo mantiki ya mazungumzo hayo ni kuonesha kwamba hitilafu baina ya Waislamu hazikusudii kuwafanya Waislamu wachukiane, wakufurishane, waitane majina maovu kama ya ushirikina na masuala mengineyo. Jitihada ilikuwa yani, wamepewa fursa wanazuoni ya kutoa tafsiri katika mambo mbalimbali ya dini ambayo wamesaki, ambayo ufafanuzi wake haukubainika wazi, ili kutafuta unyofu na suluhu katika dini. Kwa hivyo yeyote atakayeamua kufuata mwendo mmoja wapo katika haya ambayo wameamulia na wanachuoni wakubwa katika Uislamu hapaswi kulaumika kwa yale ambayo wameamua kuyafanya. Sasa ipo kundi moja ambalo imekuwa sera yake ni kupinga makundi mengine ya kidini ambayo itikadi yao ni kinyume na ile ambayo wanaitakidi wao. Kwa hivyo kitabu hiki kinaitwa Uwahabi, chanzo cha ukufurishaji, ugaidi na mauaji. Ni kitabu ambacho kinahami itikadi ambayo ndani yake ipo jambo hili ambalo sisi tunafanya hivi sasa hivi, masuala ya maulid, masuala ya fitma, masuala ya istighatha, masuala ya tawassul na masuala mengineyo ambayo sisi tunakutana kwayo kwa sababu tumeamua kufuata mwendo huo. Kwa hivyo nimeambiwa niseme kwa muda mchache, nisirefushe mazungumzo hayo, ndio ambayo nimekusudia kusema. Kwa hadha salama. Ujumbe nimetumwa na Sheikh Khalifa Hamisi alikuwa msikiti wa Mtoro.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tumesikia ujumbe mzuri kwamba ikhtilafu zipo na zitakuwepo na zidi kuwepo, lakini zisiwe sababu ya kutufarikisha.